Arkanu lhaji khamsa, hii ni fasli. Nguzo za hija ni tano. Alihramu ni kuhirimia, walwuqufu biarafa, na kuhudhuria Arafa, watawafu na kutufu, wasayu na kusai, walhalqu na kunyoa. Umeelewana? Hizo ni nguzo za hija. Wa arkanu lumra, na nguzo za umra, arba ni nne. Wahia, nazo hizo nguzo nne, alihramu ni kuhirimia, watawafu na kutufu, wasai na kusai, walhalqu na kunyoa. Huku kunyoa huku kuwa ni nguzo za hija ni moja katika akwali. Ama kauli nyingine inaeleza kwamba kunyoa si nguzo, ila ni istihlalu lmuharram, ni kutaka kuhalalisha yaliyo haramu katika hija. Kama tunavyofahamu kwamba mtu afungukana na ihramu mpaka anyoe, lakini inaonekana kauli ambayo ni jadidi yenye nguvu inayotolewa fatwa ni hiyo ya kuwa ni nguzo, eh? Fasl alihramu niyatul haji au umra, kuhirimia ni kunuia hija au umra, au huma au zote mbili, hija na umra, eh? Wa yanaqidu alihramu mutlaqan, na inafungamana ihramu hali ya kutwalikia. Imam Shafi amepokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka yeye na sahaba zake wakingojelea kushuka wahi. Naelewana? Basi baada ya kuwa wametoka, akamwamrisha kila ambaye alikuwa ana mnyama wa hidaya aijalie ihramu yake kuwa ni hija, na kila ambaye alikuwa hana mnyama wa hidaya aijalie ihramu yake kuwa ni umra. Sasa hii kuweza kuijalia kuwa ni hija na kuijalia kuwa ni umra ni kuonyesha kwamba ihramu yao ilikuwa imetalikiwa. Kwa hiyo akatoa mwongozo sasa kwamba basi sasa ifanye iwe umra au iwe hija. Naelewana? Ndio maana akasema hapa wayanaqidu lihramu mutlaqan, na inafungamana ihramu hali ya kutalikiwa. Thumma yasrifuhu lima shaa, kisha ataipondoa kwa alilolitaka. Wayastahabu talaffudhu binniya, na kunasuniwa kutamka nia. Fayaqulu, anasema nawaitu lhaja au lumrata wa ahramtu bihi lillahi taala, nimehirimia hija au umra, yani nimenuia hija au umra na nimehirimia hiyo hija au umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wa in hajja au itamara an ghairihi, akihiji au akimfanyia umra mtu mwingine, qala, atasema nawaitu lhaja au lumrata an fulani, nimenuia hija au umra kumfanyia fulani. Wa haramtu bihi lillahi taala, na nimehirimia hiyo hija au umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wa yustahabu talbiyatu maa niyya, na kunasuniwa kuleta talbia pamoja na nia. Maana akishamaliza kutamka nia aleta talbia, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Nasema wal iktharu minha, na kukithirisha talbia, warafu sauti biha, na kunyanyua sauti kwa tarbia.
Dhakarin, kwa mwanamume. Mwanamume atakiwa anyanyue sauti kwa talbia, mwanamke aa. Illa fi awali mara, ila katika mara ya kwanza. Fayusiru biha, ataisirisha. Wayundabu an yadhkura fiha ma ahrama bihi, na kunasuniwa kutaja katika talbia kile alichokihirimia. Wasighatuha, na tamko lake, labbaik allahumma labbaik. Tamko la talbia ni kusema labbaik allahumma, nimeitika katika toa yako mara baada ya mara, e Mola wangu wa haki. Labbaika, nimeitika kwenye toa yako mara baada ya mara. Labbaika, nimeitika kwenye toa yako mara baada ya mara. La sharika laka, huna mshirika. Labbaika, nimeitika katika toa yako mara baada ya mara. Innal hamda, hakika sifa njema, wa neemata, na neema, laka, ni zako wewe, wal mulka, na ufalme, la sharika laka, huna mshirika. Wayukariruha thalathan, na atairudia rudia mara tatu. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma sala Allaha ridha wal jannata wal isti'adhata minhu, kisha umwomba Mwenyezi Mungu kuridhia na pepo, alafu walisti'adhata na kutaka hifadha kwa Mola wake minan nari, na moto. Thumma daa bima ahabba, kisha ataomba alichokitaka, alichokipenda. Wa idha raa almuhrimu au ghairahu shay'an yujibu, akiona mwenye kuhirimia au asiyekuwa mwenye kuhirimia kitu anachokipenda, wayakrahuhu, au anachokichukia, qala, atasema labbaika, nimeitika katika toa yako mara baada ya mara. Inna laisha aishu lakhira, hakika maisha ni maisha ya akhira. Sawa.